Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu.
Mimi nishasema toka kitambo kwamba Mayele sio binadamu wa kawaida.
Kabiki.
Mayele ni jini.
Hatari.
Watu waelewe. Nikamwambia leo kabla ya mchezo nilimwambia Kaseja kwamba yule Mayele ni jini atakufunga.
Bali shida.
Akaambia Mayele binadamu. Hata msemaji wa KMC aliambiwa kabisa Mayele ni jini akabisha. Lakini kilichomkuta atakwenda kusimulia wenzie. Na Mayele akikufunga lazima usimulie, usiposimulia anakufunga tena.
Tumeona mchezo umemalizika, ubabe umeendelea kuendelea kwa maana kukusanya pointi 3 za nyumbani.
Ya, kama kawaida sisi dhamira yetu ni kutoa ubingwa huu bila kufungwa kabisa kabisa, yani tukiwa unbeaten kabisa tunataka tubebe ubingwa. So yani tutangaze ubingwa, tunataka tuchukue, yani ligi inaisha pasi kupoteza mchezo hata mmoja, kwa sababu uwezo huo tunao, kwa sababu hatutegemei mchezaji mmoja. Sisi yeyote atakayepangwa na kikosi chetu anakuwa ni hatari. Kama mlivyomuona Shwaboy amekuwa moto, kila mtu amekuwa moto uwanjani. Kwa hiyo sisi tunasema kama Mayele anachukua kiatu, kipa bora atachukua Diarra, kiungo bora atatoka Yanga na mchezaji bora atatoka Yanga na kombe tunachukua Yanga. Yaani kama ingekuwa inawezekana tunataka tucheze mpira, mshindi wa kwanza tuchukue sisi na mshindi wa pili tuchukue sisi. Yaani ndio kitu ambacho tunakitaka sisi sasa hivi.
Sasa Makame, kuendelea kwa rekodi ya unbeaten, kila siku mnashinda, wewe una maono gani katika kuelekea mbio za ubingwa?
Mimi nachokiona hapa tutachukua mshindi wa kwanza na mshindi wa pili tutachukua sisi, kwa sababu yani tutachukua mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Sema kanuni zitatubana, lakini ingekuwa inawezekana sisi ni bora zaidi, tunaweza kugawa vikosi, tukaanzisha timu nyingine ambayo itaitwa Yanga na itachukua tena. Kama isipochukua inaweza kuchukua mshindi wa pili, kwa sababu hakuna mshindani anaweza kushindana na Yanga kwa kweli. Yaani sisi tunaona ni basi tu ligi tunacheza kwa sababu tuko nyumbani, tunaiheshimu, lakini Yanga ni hatari. Ya, Yanga ni hatari.
Wapinzani zenu Simba si ndo wapinzani wenu wewe?
Hawana upinzani na sisi, angalia gap letu na wenyewe wako wapi. Sisi tukigeuka hatuoni mtu yoyote, sasa sisi tunacheza peke yetu.
Hakuna kutuzuia.
Yaani ukigeuka nyuma huoni mtu yoyote, sasa utasema mpinzani wetu au jirani.
Lakini wao wanasema wako busy wanaiwakilisha nchi kimataifa. Wao wanasemaje kwa wapinzani wenu?
Wanawakilisha vipi nchi bila hapa? Hapa ndo unatokea hapa kuwakilisha nchi. Hauwezi kuwakilisha nchi yetu unasema unacheza labda shirikisho. Kwanza angecheza klabu bingwa afadhali, ile shirikisho tu Europa ile.
Huyu mwananchi.
Hamna chochote. Sema sisi tunacheza mpira, tunaenda kisawasawa na tunaenda kucheza klabu bingwa barani Afrika kama mabingwa, na ninakuhakikishia hii timu tutaiona finali klabu bingwa. Mimi siongei kama labda napotosha umma, nakwambia hii Yanga itakwenda hadi finali, sio kushiriki.
Yaani inaingia hapo na kubeba kombe, inakuwa historia ya kwanza.
Makame, Predator Fiston Kalala Mayele anaendelea kutetema, anaweka historia. Nyinyi mashabiki wa Yanga mnajisikiaje?
Mimi nishasema toka kitambo kwamba Mayele sio binadamu wa kawaida.
Kabiki.
Mayele ni jini.
Hatari.
Watu waelewe. Nikamwambia leo kabla ya mchezo nilimwambia Kaseja kwamba yule Mayele ni jini atakufunga.
Bali shida.
Akaambia Mayele binadamu. Hata msemaji wa KMC aliambiwa kabisa Mayele ni jini akabisha. Lakini kilichomkuta atakwenda kusimulia wenzie. Na Mayele akikufunga lazima usimulie, usiposimulia anakufunga tena. Kwa hiyo wajiandae, yani wa mbele yao.
Ulishaambia Mwanza.
Mimi nilishaambia.
Makame, mechi ijayo ya Yanga mnaenda kucheza na Azam tarehe 6. Unazungumziaje ukubwa wa hiyo mechi?
Mechi ni kubwa, mechi kubwa, lakini kipigo cha Azam ajitahidi azuie magoli kwa sababu sisi lazima tumshone na Mayele lazima ateteme.
Lakini Prince Dube anarudi, Azam wanarudi katika ubora wake. Nyie haiwatii hofu hii?
Dube alimfunga Lamine Moro, sasa hivi tuna Mwamnyeto, tuna Bangala, tuna Aucho, tuna Jobu, kuna Juma Shabani, kuna Faridi Musa.
Unakosaje ubingwa?
Wewe unapita wapi? Unapita angani au unapita wapi?
Kuna Saido umemsahau.
Yaani wewe unapita wapi kwenye ukuta kama huo, unapita wapi?
Kwenda kuoa kuna mtu
Yaani hakuna timu ya kutusumbua Yanga.
Wewe.
Ndio maana nakwambia sisi hatuna mpinzani. Yule Lage aliongea maneno yasiyo ya mpira. Mimi nilichoshukuru alitaja timu kwamba Yanga atazuiwa na KMC, lakini cha ajabu leo ameonekana Lage ni mtu mzima ovyo.
ya kipuuzi.
Maneno yake akiyarudia, akiangalia na mechi atajiona yeye ni mtu mzima ovyo. Kwa hiyo Lage namtumia message hiyo, yeye ni mtu mzima ovyo. Na watu wazima ovyo wengine wajitokeze waseme Yanga atafungwa na Azam, afu tutaona mwisho wa mchezo.
Sema asante.
Hapo.